Kutokana na teknolojia na maendeleo, zimetengenezwa mashine ambazo zina uwezo wa kufua nguo, kukausha pamoja na kuzikunja. Hii ndio mashine ambayo imetengenezwa na kampuni kutoka California ambayo ina uwezo wa kufua, inakausha, inanyoosha pamoja na kuzipulizia manukato nguo hizi. Mashine hii ina uwezo wa kukaa juu ya meza na huwezi kuamini mashine hii inatumia teknolojia ya Wi-Fi. Mashine hii inajulikana kwa jina la Foldimate. Gharama zake zinakisiwa kuwa ni $700. Hayo ndio mambo yanayoendelea kwa sasa. Lakini je, unajua kuwa teknolojia kama hii ilikuwepo zamani? Lakini utofauti uliopo ni kwamba teknolojia ya zamani ilikuwa inatumia nguvu za watu, tofauti kabisa na teknolojia za kisasa.
Jina langu naitwa Ramadhani Omar, mkazi wa mtaa Kikwajuni, mzaliwa wa Zanzibar, nimekulia Zanzibar mpaka leo niko Zanzibar. Zama za ukoloni, sisi tumepindua kujitoa katika ukoloni, lakini sio kila cha ukoloni kwa ni kibaya, kuna vingine ni vizuri. Kwa mfano kama hapa tunaona chelezo vya kufulia, sisi toka dogo hivi tunaviona, vilikuwa vinatusaidia sisi maskini kuendeleza kufua na nini, na maji yalikuwepo tunafua.
Hili ni eneo la Kikwajuni lililopo Zanzibar, ambapo kipindi cha ukoloni kulijengwa sehemu maalum za watu kuweza kufua nguo zao. Bwana Ramadhan pamoja na wakazi wengine bado wanalalamikia kutokutunzwa kwa maeneo hayo ambayo yalikuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi.
Ingekuwa uzuri serikali vingevirejesha vile vitu ili kutusaidia wa maskini, watu wanaotoka mashamba hawana la kufanya, wanataka kujisaidia hawapati. Kwa hiyo kama ipo uwezekano serikali yetu ivirejeshe ili kutusaidia sisi maskini.
Eneo hili la kufulia lilikuwa na uwezo wa kukaa watu 12. Kulikuwa na vyanzo vya maji pamoja na vyoo vya bure kabisa kwa ajili ya wananchi hao kutumia. Wakati mashine inachukua muda mchache wa kufua, kukausha, kunyoosha na kukunja, eneo hili lilikuwa linachukua muda wa zaidi ya masaa kwa kufanya shughuli zote hizo. Mtazamaji wa KTV, unafikiri maendeleo na teknolojia ya sasa ni sababu ya kutokujali nyenzo za zamani? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.